Mtazamaji wa Carrymastory TV, leo niko maeneo ya Kigamboni kwenye Sober House, kwa maana Pili Misana Foundation Sober House, na nimeweza kuja kufika hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya rafiki zetu, ndugu zetu ambao pia wako hapa kwa ajili ya kupatiwa matibabu juu ya kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Niko na kijana ambaye pia yeye kwa asilimia kubwa ni moja kati ya vijana ambao pia wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, ni mwathirika kwa namna moja ama nyingine. Nimeona niweze kufika hapa, lakini pia na matatizo ya mguu. Atatueleza ilikuwa kuwaje akaingia upande huu wa matumizi ya dawa za kulevya na mpaka sasa hivi hali yake ikoje mara baada ya kufika hapa Sober House maeneo ya Kigamboni. Brother, mambo vipi?
Safi kaka, habari yako?
Safi kabisa. Kwanza pole sana.
Asante sana kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bruno Alex.
Bruno Alex.
Ndio. Mimi mkazi wa Kilimanjaro, Moshi, Rombo, Mamsera.
Ulikuja Dar es Salaam lini?
Kuja Dar es Salaam mwaka 2013.
2013.
Ndio.
Ulikuja kwa ajili ya shughuli za kimaisha ama?
Nilikuja tu kwa shughuli za kimaisha, lakini kaanza kweli nikawa nishaanza maisha taratibu, lakini baadaye baada ya kuangukia huku nikawa tena sifanyi tena maisha tena, nikawa nafanya uhuni uhuni tu na ndio hivyo na madawa, kujiingiza kwenye madawa kulevya.
Okay. Ni kwamba ni company marafiki ndo walisababisha yote haya mpaka ukaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya ama ni wewe tu ulianza kutumia?
Ndio, naweza kikubwa kilichonichangia ni makundi ambayo ya marafiki ambao nilichagua baada ya kuja mjini, kwa sababu nilikuwa na marafiki watu ambao walinipokea, watu wengine walikuwa ni watu wa kutoka nyumbani, lakini walikuwa tayari washajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Ndio.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Kwa 2014, 15 ndo nimeanza kutumia madawa ya kulevya.
Ulifika hapa sasa huna kazi. Ni pesa ulikuwa unatolewa wapi kwa ajili ya kununua madawa hayo?
Nilikuwa nafanya kazi barua tu, nafanya kazi za masoko masoko za kusaidia watu kubeba mizigo wapi. Barua barua tu ya ujanja ujanja, saa nyingine unatafuta hela tu mradi ukapate madawa tu tuvute.
Ulikuwa unakaa na marafiki zako, yani kwa maana kwamba mlikuwa mnakaa ghetto moja au wewe ulikuwa unakaa sehemu yako na mnakutana labda sehemu maskani kwa ajili ya kutumia madawa?
Tunakutana maskani ndo kwa ajili ya kutumia madawa. Na kusema makazi, kwa hatuna makazi maalum, kulala tunalala popote. Tunapoamkia ndo hapo hapo, unaangalia leo unaenda wapi. Na tunasema tunalala dago.
Na dago. Dago lilikuwa ni nini?
Dago ni sehemu tu ambayo unaweza kutoka kukuta labda mtu unatandika hivi, labda sehemu mnakuwa mnajitafutia. Unatandika labda kama ni karibu na barabara au ni sehemu kwenye kibaraza. Kwa hiyo nikuta sio mahali makazi maalum, unakuta mnahamahama.
Kwa hiyo ulikuwa unajisaidiaje? Maana wakati mwingine kibinadamu, kuna wakati mwingine unahitajika kwenda labda washroom, kwa maana kwamba toilet, ama unahitajika wakati mwingine ufanye usafi wa mwili wako, upige mswaki. Sasa kama ulikuwa unalala nje, ulikuwa unaishije?
Kaka, nilikuwa naishi kama, yani tulikuwa tunaishi kama wanyama, ndio hivyo ndio maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Mtu akikuona hivi anaogopa, hata saa nyingine hata kukabidhi kazi, lakini ndio hivyo tu, Mungu anasaidia, unakuta tunapata vihela vya kwenda kuvuta. Ukipata shilingi 2000, 3000 unashukuru, unakimbilia kuvuta na kwa hivyo hivyo kwa siku unaweza kuvuta ukajikuta umepata kipato hata shilingi 6000, 7000. Mungu akusaidia, lakini akili ya kuweka hela hakuna, ni kwamba wewe ni matumizi ya madawa mengi, ni kwenye hela yote unaweza kala kujikuta umekula buku tu, lakini hela yote imeenda kwenye madawa.
Kwa hiyo kwa siku unaingiza 6,000, alafu hela yote 5,000 unaipeleka kwenye madawa, buku ya chakula.
Au 7000, 6000 ya madawa, buku unaweza kujikuta ndio umekula. Yani kula unakuwa uli, unawaza tu kuvuta.
Na umeingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya kwa kipindi gani tangu mpaka sasa? Labda inaweza kuwa ni miaka 4, 5, 6 ama imefika miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi na miaka kama 6 nimefika. Miaka 6, kumbuki vizuri, lakini 6 itakuwa au 7. Fikiri lakini ni 6 itakuwa.
Una mtoto?
Hapana, sina mtoto. Bado sina mtoto.
Ndugu zako sasa kule Kilimanjaro, na imani pia ndugu zako wengi, asilimia kubwa wako Kilimanjaro, walikuwa wanajua kwamba una hali mbaya, umeamua, umefikia hatua mpaka umeanza kutumia madawa ya kulevya.
Hamna ndugu yangu ambaye wapo baadhi walikuwa wanajua ndugu wa mbali, lakini walikuwa hawataki kunionyesha ushirikiano hata kama wakipata taarifa zangu, yani hawataki kujua habari zangu kabisa.
Kwa sababu gani sasa?
Wanajua tena tukishakuwa mtumiaji wa madawa shida kunisaidia kwa sababu mwenyewe maisha yangu sikulelewa malezi ya baba na mama karibu. Kwa hiyo nilikuwa na bibi, bibi yangu mwenyewe hali yake ilikuwa sio ya kujiweza sana. Kwa baadhi ya mashangazi, wajomba huko nao, yani wananifahamu, wanasikia habari zangu lakini hawataki kabisa kunijua. Ndio.
Ulikuwa unajaribu kuwasiliana nao?
Najaribu kuwasiliana nao. Hata nikienda kwao saa nyingine, hata dada zangu wengine wananifungia hata milango, wewe bwana ondoka.
Ndugu zako unaozungumzia ni walikuwa wanakufungia mlango ni wa kule Kilimanjaro au wa hapa Dar es Salaam?
Wa hapa Dar es Salaam na baadhi ambao nilikuwa nafahamu wanakaa Dar es Salaam. Nikienda wananifungia mlango kwa sababu ya ushakuwa umeharibika, hatukutaki hapa. Kuitia hata polisi ambao ondoka, wanakufukuza kwa kunisaidia. Mimi mwenyewe ndo nikawa nahangaika, tunaomba Mungu ipo siku nitapata msaada, niomba Mungu ipo siku nipate msaada, nitoke huku.
Wakati uko mtaani kabla hujaletwa hapa kwenye hii sober house, ulikuwa unajaribu kusema kwamba bana, mimi nataka nitoke sehemu hii, kwamba hii hali sitaki. Unajaribu, ulikuwa unashindwa?
Nilikuwa nashindwa kutokana na mazingira. Kama hivi sasa hivi ndo baada ya kupata hii ajali ndo imeniongezea kabisa ugumu wa kusema kushindana na ile hali ya kuacha. Kwa sababu mazingira nalala mimi mara nyingi baridi, nahisi baridi kali. Mtu wa karibu sina hata kunisaidia kuhudumia, hata kufuatilia huduma zangu mguu. Kwa hiyo inanilazimu nikavute ili nikivuta hali yangu kidogo mwili niusikie uko na hali nzuri.
Unasema kwamba ulipata ajali ya mguu na wakati mwingine ulikuwa unatamani pia upate madawa ili uweze kuwa katika hali ya kawaida. Na wakati ule umepata ajali ya mguu, nani alikuwa anakupa pesa ya kwenda kutumia madawa?
Kwanza wakati nimepata ajali ya mguu, watu waliniwaisha tu hospitali kupitia utaratibu wa kawaida, wakanipeleka hospitali. Hospitali nilikuwa sina ndugu, uzuri ilikuwa ni mwezi wa mwaka huu, mwezi wa 4, mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nilipata msaada hospitali, nilitibiwa bure. Na watu, baadhi ya watu walikuwa wanakuja kutoa misaada, walikuwa wanatusaidia vyakula. Sikukaa hata wiki sikumaliza. Kwa nilikuwa sina ndugu na huduma, nilikuwa sina mtu wa kunihudumia, wakaniruhusu tu hivyo hivyo. Mradi nikaombe labda nikapate msaada sehemu nyingine, maana madaktari nao walikuwa wanaona kama labda kwa sababu sina ndugu na huduma zangu zinakuwa kubwa gharama, alafu silipiwi. Wakaniruhusu mapema sana. Mimi niliporudi kurudi huku mtaani tena, nikawa mazingira yangu nimerudi yale yale. Kwa na ugumu sana, bora nitumie kidogo madawa ile ili nipunguze kidogo maumivu. Hata niwe nalala. Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Okay. Na mguu ulipata ajali kipindi gani na una muda gani tangu upate ajali?
Mwezi wa 4 mpaka sasa hivi ni miezi kama 4.
Miezi minne.
Ndio.
Lakini mguu unaendeleaje sasa hivi? Unaweza ukakanyaga kabisa na nini?
Kukanyaga na kukanyagia lakini kwa mbali sana, yani kukanyagia ni mazoezi tu ya kawaida lakini bado kukanyagia kabisa.
Okay. Sasa hivi uko tayari kabisa kuachana na matumizi ya dawa za kulevya?
Niko tayari kabisa kuacha kaka. Niko tayari kuacha kuanzia leo hii. Kuanzia tangia hapo mlikuwa mmekuja kunihoji kidogo najisikia vizuri, hata mimi napata moyo na kwamba na imani tapata msaada niachane na hivi vitu. Sababu mimi mwenyewe niliona kama mimi mwenyewe siwezi. Ndio. Kwa sasa niko tayari kuachana navyo kabisa.
Na nani alikupa msaada wewe kukuleta hapa?
Hapa alinileta madam ambaye alikuwa yupo katika TV, alikuwa ni mtangazaji, alinisaidia akanichukua akanileta hapa. Akasema mimi atanisaidia, alikuwa ni mtangazaji kama wewe hapo. Alinioja akanionea huruma, ndo akasema Basi ngoja mimi nitajitolea nikusaidie. Kuta sokoni, mazingira maeneo ya sokoni sokoni, akasema ngoja nikuchukue nitakusaidia. Vijana wenzangu nilikuwa naomba wasijihusishe, kwa wale ambao hawajaanza kabisa, hata wanatamani wawe na maisha mazuri, wasiingie kabisa wakajaribu kutumia madawa ya kulevya. Na kwa wale ambao tayari wameshaangukia kwenye mkumbo wangu, ni ushauri wangu kwa wao, waombe Mungu kwanza, kwa cha kwanza kumtanguliza Mungu, cha pili ni kuto kujilemaza akili kwamba mimi hivi ndo nishakuwa hivi, siwezi tena kubadilika. Waombe Mungu atawasaidia na waachane na hivyo vitu, kwa wale ambao bado ndo wanaanza kabla hawajaathirika zaidi. Ndio ushauri wangu mkubwa.
Okay. Na kuna watu ambao pia pengine wanatamani kukusaidia kwa maana kwamba sasa hivi tumeona unaumwa mguu na hapa ili dimbwi ambalo pia unataka kutoka huko, wanakupata vipi? Waje hapa Sober House hapa na ndugu zako labda ambao pengine labda walikuwa wamekukataa wakati unatumia madawa ya kulevya, unatamani pia kuonana nao kama msaada, kama kukupa msaada.
Ndio, natamani kama mtu angekuwa na mwenye uwezo yoyote yule aweze kunisaidia, kama akitafuta mimi atanitafuta, nitakuwepo hapa Sober House. Ndio nimekuja hapa, sikuwa na ndugu, nimeletwa hapa, nilikuwa naomba mnisaidie, kwa mtu yoyote mwenye uwezo anisaidie. Nikitoka hapa niwe mpya, niachane na kabisa na matumizi ya madawa ya kulevya.
Sawa. Mtazamaji wa Carrymastory TV, tumejaribu kuzungumza na brother ambaye pia ameelezea namna ambavyo aliingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya na ameweza kuzungumzia pia ya kwake. Sina shaka utakuwa umemsikiliza kwa umakini na anahitaji msaada. Na msaada huu utauleta vipi? Unaweza ukafika hapa Pili Misana Foundation Sober House iliyoko maeneo ya Kigamboni, na tutakuwekea namba zake za simu hapo kwa ajili ya kuweza kumtafuta mmiliki wa Sober House hii, na unaweza kufikisha msaada wako vizuri kwa ajili ya kumsaidia kijana huyu. Jina lako jina nani tena?
Jina langu mimi ni Bruno Alex.
Anaitwa Bruno Alex, ni mkazi wa Kilimanjaro, lakini yuko Dar es Salaam hapa katika Sober House hii, na una nafasi nzuri sana kwa ajili ya kumsaidia huyu. Lakini pia kama wewe ni kijana na unaingia ingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, ni muda wako sasa mzuri kwa ajili ya kupata elimu ambayo umeipata kutoka kwa Bruno. Mimi naitwa Roger Mastory. Until next time, pia tutazungumza na baadhi ya moments za vijana ambazo pia wao wanapitia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.